Kwamba ndiyo mbele yangu ninajua Mungu amenikusudia niwe na ndoa ya baraka, lakini lazima uatamie ndoa yako ya baraka mpaka umeiona hivi. Na mbaya zaidi ni kwamba hata baada ya kuiona ndoa ya baraka usilale. Kuna watu yamewapata mabaya, wakati anahitaji mchumba alikuwa anaomba, anafunga hizo tatu kavu, anafunga 7 za maji, 9 za juisi, 10 za ugali tu bila dagaa. Alafu alipoolewa, honeymoon yote kwanza kafuruliza. Piga chakula, yani kinachokuja cha mchuzi, cha kukausha, chenye urojorojo, yani kitimoto, paka ya mbuzi, paka na kichuli, paka na ugali wa mtama, vyote anafuta miezi miwili, miezi mitatu. Alafu baada ya mwaka mmoja linakuja kumtokea kitu, ndoa yenyewe anaiona hiyo ina evaporate, inapepea yenyewe anaiona. Anasema, mbona niliingia kwenye hii ndoa nilifurahia miezi 6, ni 6 lakini umtamiliki kwa kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Kama iko hivi, kitu chochote kile utakachokipata kama baraka kwa Mungu kwa njia ya maombi, siri ni hii, utakitunza pia kwa njia ya maombi, utakifurahia tena kwa njia ya nini? Ya maombi. Kama uliomba ili upate kazi, ili uweze kuifurahia hiyo kazi na hiyo kazi iweze kukunufaisha, lazima uendelee kwa nini? Kwa maombi. Wale ambao wanaomba wakishapata wanasema, Jesus, nani kama wewe? Umenitendea mema. Bye bye. Kwenye maombi hayupo. Hao mbona wao wanarudigi baada ya siku. Na shetani moja ya kitu anaweza akakufanyia ni anajua hii kanuni, anaweza akajua huyu mume umempata kwa njia ya maombi, akakufanya ukafurahia maisha afu kajisahau kuomba na ukaona kila kitu kuisha. Ukiona kila kitu kuisha, usizani kimeisha, kila kitu ndo kimeanza sasa mwanzo. Na mbaya zaidi anguko lake likija kwa sababu umekosa nguvu ya maombi, inakuwa ni baya.